Ladies and gentlemen, welcome to today's episode. It's MO4TV live again. Stay connected. Thank you for tuning in. For our new viewers, welcome. This is the place to be. And for our topic today, we are going to talk about, do you think men should be doing responsibilities if they are in the boyfriend role? Should they do the husband role while they're in relationship with their girlfriend? And in this perspective, unapata mwanamume yule mwenye is a boyfriend to, for example, another girl. Let's name the girl as Anne. Alafu the boy's name might be John. So John and Anne are in a relationship probably 1-2 years. Alafu unapata kwamba Anne ana pressure John kuanza kufanya responsibilities za husband role. For instance, wengi watasema kulipiwa rent, kupelekwa salon, kufanyiwa kila kitu basically. So on that is the topic we are dissecting today. And on the set, I have two amazing gentlemen. They will introduce themselves and then we'll dissect into the topic. Alvin, take it up.
Sasa unaniambia nijiintroduce tena unaniita na jina.
Oh, pole sana. Guest wangu wa left, tafadhali introduce yourself.
My name is Alvin Albu, Alvin Abuga. Yeah, it's nice to be with you again. Tujibambe, let's have fun.
Period. And to your left.
My far left. I think I'm Vincent Okinda. I don't think, but naitwa Vincent Okinda.
New viewers, new viewers.
Wale wanijui.
Hiyo jina.
And those who are turning in for the first time, of course, ni ndani ya MO4TV. Here is home. And I'm here for the views that I'll be giving out. They are not my personal views. They are for the sake of society and growth of the country.
Nah, hakuna uongo.
Yes. It's a disclaimer.
Wacha uongo.
Ni disclaimer.
Whatever.
Hadi mimi nafaa kuweka disclaimer marada.
Hapana, hakuna disclaimers hapa.
Ni vizuri for personal privacy.
Personal what?
Privacy.
No, as long as you're on set.
And security. My brother, I don't feel.
What security are you talking about? Mko na vitu hamtaki kusema hapa. To sign NDAs. Ama mnaonaje? So yeah, for the today's topic, acha niulize vijana because these are just gentlemen. Hao ndio wanapitia haya hizi misukosuko za I need you to be doing this and that for me. What's the extent can you do for a woman, especially mwenye ako in a girlfriend position? Tuanze na Alvin. Mnahepa maswali jamani. What's the extent?
Okay.
In matters
Mi kivyangu.
You have a girlfriend, for instance.
economic, economy ama social.
Economic, emotional, what's the extent yenye unaweza fanyia msichana?
Twende na economy. Twende na economy.
Sana sana napenda hiyo part ya economy.
Tuanze na economy.
Yeah.
Mi unachiki. Mi tuko na wewe, sawa, tumepatana.
Yeah.
Mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi miezi sita. Tuseme mi 1 year. Mi huchukua 1 year kustudy mtu.
Una study nini in this 1 year? I would like to know. What exactly are you studying?
Are you loyal? Are you faithful? Are you there to the end or uko tu hapo quest time? Yeah. So unacheki before niambie kuja unifanyie hii na kuja unifanyie hii, mi already nitakuwa najua huyu ni mtu amekuja hapa kucheza na mimi ama ni mtu amekapitia tu. Kama ni mtu wa raha, we tupige raha, mi siwezi kufanyia vitu. Kama ni mtu wa raha, we tupige raha.
Okay.
Tugonge hiyo kitu, gonga kabisa.
Hey, hey, hey.
Yo, so but kama ni msee unajua there are these, kuna unajua as much as most girls in social media utapata mdema anakuambia, I can't settle for less.
Yeah.
It's the talk of the town, by the way.
Yeah, I can't settle.
It's actually everywhere, yeah.
I can't settle for less.
Yeah.
Actually, I've been looking at the person who started that nonsense.
Who started it?
I can't settle for less.
Ni nani tumtafute?
At my bar can't be too low.
Boy, I'm very.
At your bar was too low.
Yeah.
Kuna hiyo vitu.
Yeah.
Which bar?
You know.
Which bar?
Si ni the bar.
Kwani atakuwa waitress?
Zi, ni the bar.
Siko baya.
Ukifungua bar.
Let us be now open. Si ati si machungu. Na nothing here is personal.
Me, I can't provide for a girl who sets standards.
Nobody is actually saying it's personal.
Nothing. Design umeniangalia ni kama kila kitu ni personal, si personal.
All views are respected. Hapana.
Storm, with all due respect. Alvin, I'm looking at the person who started that nonsense of I can't settle for less.
Mdema na
Baba yako ni muuzaji wa kuku.
Yes.
Wewe exposure kidogo, umeingia kampo, ushajua kizungu ya "I can't settle for less."
In fact, those are the first English words you know.
Bwana, bwana,
Unakuja hapo unaanza kulilia mwanaume, sijui "I can't settle for less."
bwana.
Cheki bro, uko huko pesa yako umepigia mjengo msee.
No, what's wrong? Yeah.
Pesa yako umepigiwa mjengo, mtu anakuinda stingy for your own money. Buda, weka hiyo pesa kwa mfuko.
This is matters economy.
A girl can come and ananiambia, "Kuja unishukishie ama kuja unipe pesa ya salon 3K, 4K," na nikupata ka umenyoa.
Yeah.
Bana, before au kuwa unaweza kujinini nywele, then before uko unaweza kujimaintain, umekuja umepata, you know there are those kind men are kind if they love you.
Kujimaintain.
Sawa, ukifanya mwanaume akupende, mwanaume atakuwa kind.
Period.
Then mwanaume ameanza, unajua kuna ile kidogo mwanaume ameona, udem acha nimpe chwani, acha nimpe so.
Kidogo. Chwani.
Kwani mi nikuulize,
Na nilikuwa nauliza tu.
Ni ametumia kama example.
ni example hiyo.
Oh, sawa.
Yeah.
You are judging us.
I'm not judging. I'm not judging. Everything you say here is this is an open space and it's safe space.
We are men. Are you judging us?
Safe space.
Sawa.
Go on, my brother. Release the heart.
Bro, ali huyo mdema akiambiwa ni aje, huyo mdema ambiwa ni aje, "Cheki, leo jipeleke salon," utashindwa kujipeleka salon, alafu uko hapo na kuja unalilia mwanaume ati ati you know
Pole pole, cheki pole. Hiyo unalilia mwanaume sound mzuri.
ati you know I've been in this relationship and seriously me I can't do this, I've tried and iwezi. Unasikia point anakwambia "I have tried na iwezi," nijua alikuomba thao tatu kamnyima.
Okay.
Mtu anakwambia "I need 5K urgently in 5 minutes nipe." Buda, mi si mbaba hiyo, ambia
So kwa hivyo in short unajaribu kusema wewe kama hauwezi afford 3K ama 4K, msichana enda date mtu mwenye anaweza afford that amount of money.
unaona kama haukuwa na mimi, ile lifestyle ulikuwa unaishi, acha tuishi hapo.
Go back.
Si ati mi ni mbaba, we ni youth, si wote ni youth. I'm your boyfriend, not your husband.
But men are supposed to be providers.
I'm your boyfriend, not your husband.
Are supposed to be provider.
To be provider.
Are supposed.
Sadi wewe umesema hapa hivi kitambo men were the brain of the families.
Are supposed. Are supposed.
You be my brain and provide.
Yes. Are supposed to be the provider. Sindio?
Yeah.
And women are supposed to be submissive to their men. Sindio?
Sindio?
Are supposed to be submissive. You are now coming well.
Yes. Yes.
Unasikia vizuri?
Yes.
Submissive.
Yes.
Nikitoka nikienda kazi, sitaki kujua kama utaenda kazi ama utaenda.
Yeah.
Nitarudi na supper. Nitakutumia lunch. Nikirudi nisipate socks zangu zijafuliwa. Na this thing I'm saying, I have read them online.
Yeah.
So unapata that this generation yenye tunaishi, at "I can't wash for my
Yeah.
I can't do wifey duties. You can't do wifey duties na unataka mimi nikuwe your
Yes.
Si tunataka tu
husband at this age?
Unataka provision
kujua if you can provide.
Bro.
imeweka mbele kabisa.
Tunataka tu kujua if you can already do those duties before I go on and
Hadi pia mi nataka kujua if
Nataka kujua.
do duties.
you can do.
Ngoja. Sasa umesema you take one year to do what?
Study, mi nachukua mwaka nikusomanishe.
Hapa I needed another lady hapa.
Ah, ah. No.
Mi nataka mwaka nikusomanishe. Utakujaje hapo sijui unanipigia kelele ya ziko.
Okay,
Pesa yangu ya mjengo niacha nikana pesa yangu ya mjengo msee.
oh my God.
Ila ni personal. Iza iza bro.
Ah.
We are in this together.
Hakuna kitu ya in this. You are in different worlds.
So, Mimi, you ask me that question, Chitoma, I'll answer you. Like, how much can I go for my, in case I had, like, okay, so,
In case you had a girlfriend.
Unaruka.
In this case you are.
all right, thank you. I will, okay, in case I, okay, for my girl, for example,
In this case you are.
Huyo dem ni for example.
Tawe,
Tumika ka example hapa.
hii kitu inaishia hapa, si ndio?
Na deny.
Hii mambo inaishia hapa.
Sawa, ongea.
Chai.
So the thing is this one, in like,
In any case you had a girlfriend.
okay, how, let us just let prefix, let us get out of those prefix, let us go to this question.
Okay, get to the point.
How far can I go for my girl? As long as she's going far for me, I'll go for far for her.
Hiyo ndo kitu nataka kuuliza, the dimension of far.
50-50.
Oh.
Yeah.
Mtu anakupea once in a month na anataka umpe pesa daily.
Pesa, yani mtu anakupatia pesa once in a month, like kwa mfano.
Hey, mumeanza kuongeza measures. Imeanza from wifey duties to sahi kupewa.
Is but
Daily uta expect unipigie simu, "Yo, I need this, I need that." Ah, as a good man, as a kind man.
Una imitate sauti ya nani?
Natuma. Sawa. Sawa. Natuma. Then inakuja magizani, "Yo, geuka." Unakata kugeuka.
Hiyo route Alvin amechukua siko. Nimeshuka town lakini according to hiyo route I'm not in.
Hauko hapo.
Just allow me. Because of my Christian values, I'm not.
Wazazi wana watch.
Ah, pana. Ni kijiji na wote, hata wazazi peke yake. So I think how far can I go for this? Because there's a lot of expectation in the society. They expect like once umepata boyfriend is the breakthrough ya kutoka block. By the way, that is how not all but a good number of women think.
How many women are feeling that it once umepata boyfriend ndio anakutoa block?
Ni chance ya kutoka block. Of course, that is why there is an influence ya kuendea wababa. Huyu msee amesema yeye si mbaba, we si mama, like tuko almost age bracket ya ndoa.
Yeah, almost age mates, yeah.
Sio? So nobody has it all to give back. As a young man, vile na grow, there is expectation from the family, immediate family, and from the society. From your perspective, of course, like wanataka huyu Chitoma akimake it atakuja kutujengea hapa hospitali, shule, na atasaidia wazazi wake and all those sorts, ndio? So let us achieve the primary goal first. The primary goal is not giving your late. Sijasema vijana wavulana wengine wasiwapate. Kuna mahali nimesema? Is there any way I've said that?
Vijana wengine
Mimi na
Wawapatiwe
wasipeane.
advice bro, mimi na advice bro.
wavulana wengine. Lakini
Sasa unaona karibu hapa hivi mna contradict.
Usikubali pressure iko. Ah, mi sitaki cheki. Unajua last time tulikuwa tunaongelea mental health. Sawa?
Hey, sawa, tuna revise.
Eh?
Endelea.
Sasa
Unacheki hizi ndio vitu zinafanya boys anapata depression ya ufala tu. Like unapata msee amewekewa pressure ingine haiko. Bro, wewe umeenda mjengo umepata punch kwa siku and kuna mdema na kuitisha hiyo punch yote. Hadi unabidi umekanyaga kalesa kutoka place umeenda mboka hadi mtaa. Hiyo ni nini?
Kalesa is?
Mguu.
Oh.
So I think, Chitoma, I was trying to say like we are first dealing with the economical states, no?
Poleni.
Kuna hiyo saizi pia politics, I think, yeah, kila mtu, kile inahusu kila mtu. So according to economic states, like that is the primary goal. You need to achieve what the society expects of you, the first, because no matter how you become, you are useful to your society and your family. The first primary goal. And then the second primary goal is wewe unaenda wapi na hii society, unaenda wapi na hii mapenzi yako? Umepata kazi vile Alvin anasema mjengo, umeanza kupatia. You never know if this is your final girl or you are still just trying. Ushaanza kumpatia pesa. So wewe una take a lot of time, your growth takes a lot of time. But yeye kwa sababu utakosa kumpatia, atatafuta another greener pasture.
Another opportunity somewhere else.
Atakuwa ana grow very fast.
And let me tell you, women have biological clock, men have financial clocks.
But then, yeah.
The latest.
Yeah, a man, for a man, I can't, you know what I mean?
Biological clock. See, okay, I'm not going to nini with you there, but I know what you mean.
Yeah.
But then it's not all women. But then endelea.
You have a biological clock wewe. All women have biological clock. Men have financial clock.
Okay. Financial clock, I get it.
Like I have this clock. For me to marry, I must have this.
When you have money, yeah. And you be stable.
For me to have a kid, I must have this. That's a financial clock.
For men it's always almost stability. Lazima ukuwe na mahali like umefanya investments, uko na pesa ya kutosha for bringing a family into the society or into the world.
Now that is good. That angle, I love it. Nimefanya hizi mahustle zangu, tuseme nafanya mjengo. Nishapata hii pesa kidogo. Msichana, okay, mvulana na msichana, mi siko hapo. Mvulana, msichana anataka apatiwe pesa na chali, si ndio?
Yeah.
At the same time, when people are growing and other youth are growing outside there, you also expect the same same man who's getting 500 per day agawanye 200 akupatie uende ununue chocolate ulambe, alafu tena akutumie credit, si ndio? Alafu when people are doing investment, tena unataka the same same man mwenye unajua his source of income afanye investment.
Do you know why unapata boys aliachana mdem akafikiria kwenda na panga? Not that I'm supporting violence or anything. I'm just
Kwenda na panga wapi?
Withdraw, withdraw.
Ngoja, kulikuwa na that incident ya huko Eldoret ya shoka na
Withdraw, withdraw.
Sia.
That.
I'm not, nimesema I'm not supporting any of that.
He's not supporting it, but he's giving it as a case study.
But najaribu tu kuleta hii fact so that you may try and prevent such incidents kuoka mbele. Unakumbuka ile incident at that time, I think I was in high school. Ile incident ilifanyika huko Moi.
Oh.
Yeah. Unajua boy alifikaje hapo? Huyo boy alikaa hivi chini.
He'd been investing in that man.
Unajua relationship ni investment msee.
Yeah.
Msee umeinvest kwa mdem.
Mi kwangu zi. Mi kwangu zi.
Eh?
We.
Oh, umekataa, haiwezi.
Hadi kwangu zi. Hadi kwangu zi.
Kazi gani?
That's why nimekwambia mi I'll study you
Investment ya msichana haiwezi.
Yani
for 1 or 2 years.
But there are some people outside here who believe in that investment, like investing in a woman or something.
no. The only investment I'll give you is mind to go for what you want.
I can't invest in you. Let me invest in my education.
You are learned, you are an engineer. Go for that engineership. Get money from that career.
Huku napewa blows tena.
Si ndio? No, you are a journalist, si ndio?
Yeah.
You are an IT expert. You are a woman, you've done this. The investment I'm doing in you is to help you clear the path and go for it. After you, no, advice tu
Kumaanisha unaweza mlipia fee.
Not so all you
hapa na pale. Si nini kwani?
Advice.
can, basically whatever you're saying as a boyfriend, all you can offer is emotional support,
Pieces of advice.
pieces of advice.
Emotional hatujakuja, lakini tuko hapa kwa
Kwani emotional?
economic state kwanza. Sita okay, how many women, how many like men wamesomesha mabibi zao, pesa ikaenda?
Na wakatokwa.
Yeah, many of them actually. Kuna a few incidences here and there.
Wewe ukisomesha bibi yako atakutoka, unafanya kazi ya baba yake.
Mi siwezi somesha bibi.
The other day on Instagram, I think ilikuwa Nairobi Gossip, tuliona msee, tuliona dem alikuwa analia amesomesha mwanaume akamtoka.
It doesn't even, apparently hizi vitu hazi affect wanaume peke yake. There are women out here who are also investing in men. Unapata you meet this fine guy, fine whoever, and you feel like, ah, huyu tunaweza enda naye mahali, and maybe for example,
Women go for looks.
It's not looks peke yake. Mnatuharibia jina. Si looks peke yake.
Okay. Unajua mwanaume akisomesha msichana alafu msichana amtoke is a normal case in the society nowadays. Lakini hii yenye mwanaume ametoka after kusomeshwa, see, he just came there for education and then he went. There's no problem.
See, the same way the woman is also coming for education and then she is leaving.
So that right now kila mtu afocus. That's the only thing we get.
I mean, yeah, I get your point and I actually concur with whatever you're saying is people, if they are in a relationship for boyfriend, girlfriend purposes, unless it's going to grow into something else.
Yeah.
But again, there are people out here who invest in their girlfriends. There are people out here who invest in their boyfriends.
They're the ones who normally come online and then start crying. Ati oh.
Sikia, mimi nikwambie kitu moja.
Oh yeah.
Unacheki, najua kuna watu, mimi si discourage mtu kuwa kwa relationship na si discourage.
No,
Hata uko kwa moja, si ndio?
Na si
discourage tu.
Hata uko kwa moja, si ndio?
discourage mwana. Turuke hiyo statement.
Mtu anahitaji lawyer huko.
Everybody will answer questions accordingly after this.
Na si discourage mtu tena kuprovidea manzi yake. Mimi nakwambia before uanze kudate huo mdem, before uanze kujipea, unajua utapata dem anakuuliza nani alikwambia unifanyie vyote. Before uanze kujipea hiyo duty.
Yeah, that's true.
And that is why, with all due respect, kidogo tu unashindwanga huyu ni mwanadamu ama ni kitu gani? Honestly.
Before uanze kuprovide, uanze kuuliza maswali ya should I provide?
Yeah, so then ukiuliza dem pia hivyo atakuuliza kwani wewe si mtu mkubwa huwezi tumia akili?
Ujitumia akili.
Yo, so before uanze kujipea duties, si ni watu wakubwa, mimi nitakuja tu nikwambie ukweli.
Hey. Hey.
Uambiane ukweli gani?
Hey. And that is why I think behind the curtains, Chitoma, nilikuwa nakwambia like ni aje nowadays there's no bad manners
If I give you this, I expect this.
In
in the society. There's no bad manners.
watu wamekubali hadi tabia nzuri mpaka zimekuwa kawaida.
Okay, what does social media go on flaunting? We see the good pictures of good people during the daytime. At night, do you think kuna mtu wanga na switch and watch Trump akiongea 45 minutes? Wewe unadhani kuna mtu ako na hiyo time?
Hakuna.
Hakuna. People who watch
People go for shorts actually on Twitter, zile fupi fupi zenye like amefanya.
shorts. Leave alone even the shorts. Saa 6, saa 7 huko, saa 8, saa 9. Those people who have refused to date, what do you think they watch?
Other things.
Yeah, so definitely.
Other things. Which one?
Uko na experience hapo sana.
Hata mimi nashangaa.
No, nimeingia TikTok juzi, by the way. No, vitu nimepata walai niko TikTok mbaya sana.
Finally umeingia TikTok. What's the motivation?
Kuangalia kitu inaendelea huko. I no, okay, sitaki followers on TikTok.
Oginda. Denial.
Vincent at Vincent Okinda, don't follow me on TikTok.
Follow him.
Follow MO4TV, but the thing is nataka tu kuangalia kitu ina happen huko. You know, you cannot what you don't know cannot harm you. Si ndio? So mimi sijui kitu wanafanya, but I know what they watch. So on the political economic state,
Nee.
mimi kivyangu I'll advise a young generation, people who look up to me, my society at large, I carry at my back, just focus as a young man.
But then this is the thing, yeah. In as much as we are saying men are not supposed to be providing for their women or their girlfriends and anything, mumedate na huyu mtu for like say 3 years or 2 years.
Nyinyi mnataka aje? Hiyo ni ndoa. Delayed marriage.
Ebu rudia hiyo tena.
Hiyo ni ndoa, delayed marriage.
Delayed marriage in capital letters. Let me sip some juice.
Yeah. That is a delayed marriage. 3 years. Kwani ni nini mna
Itanasa wengi hiyo.
But ni sawa. So what I was saying is, at what point do you get to a dating stage yenye unaona ni kama, okay, now this is wifey. At this point I need like to step up my game or start providing or vitu kama hizo? Or do you start providing the moment now wamesema, "I pronounce you husband and wife," and you guys are living under the same roof?
Chitoma, I think before you come to Alvin, kitu naweza sema ni
Sema.
I think as Vincent Okinda, I have no personal experience. But what I've seen online, as a young man, as a man older than me, don't struggle to impress anybody, regardless of the gender. Number one.
Kabisa.
Number two, now I'll narrow down. Don't struggle if you are a man, don't struggle to impress a woman. And if you are a woman, don't struggle to impress your man. I think that is why we have some hits, heads, head, like head on.
But then have you ever been, do you know what love is? Because inafikanga place penye all you want to do is just impress your
Acha maneno.
So the thing
person.
Acha jaba.
is this one.
Si jaba.
Acha jaba.
Wewe haujai kuwa in love. I'm talking to the girlies or the boys who've been in love.
The thing is this one.
Inafikanga tu place all you want to do is just nyinyi mko na trust issues na trauma.
Kitakuramba, bro. Na hii miaka.
You need to heal.
Na hii miaka.
The thing is this one, Chitoma, I think, huh?
Hey.
Because as much as you're struggling to impress this person, akishajua umeshani impress, umeshanifurahisha, sasa ataanza kuona your true colors. And before 6 months is over, as the government stipulates that in the constitution, like if you stay with somebody for 6 months, that's a marriage.
You guys are married.
Before 6 months, nishakujua to the next chapter. That's unapatanga averagely wanaume wengi, a lot of men in one year amedate watu wawili averagely.
So it's because they want to evade the whole thing of they have been in marriage.
We enter a relationship, you struggle to impress me. I already know you by the fifth month. The sixth month, we are filing a divorce, whether in court or kwa barabara or through WhatsApp, we are just filing that divorce. I walk away. Next.
Okay, before we go to Alvin, you had something to say about biological and financial clock.
Unajua dem anafikiria before nifike 30 nafaa nikuwe nimeolewa.
Actually, prime ya msichana ni 9, 18 years to 28.
Prime ya msichana inaisha by 28.
Yeah.
28 wewe sasa tumekusign off, tumekutoa kabisa.
Na kwani guardian angel wake si alipatikana prime ikiwa 50?
Kabisa. Hiyo ni yao. Hiyo katiba bado mimi sijasoma. Hiyo constitution bado haijanifikia.
Uoni hiyo kitu ni kama inaweza change, iko na dynamic kwa miaka? Mambo ya prime.
Hata wale. So me, what I know honestly, unapatanga msichana akiwa 18 years, 19. Hata tunaonanga wazungu, si mafans wa ball tunaonanga, si ndio Alvin? Wasichana wakiwa 18 years nini wako prime. Lakini 28
But I always think 18 years though ni mtoto mdogo.
you think yeah, that is what you tend to think.
18 years ni mtoto sana.
They are musicians like even though you huyo aliimbanga hiyo wimbo.
Nani huyo?
Ule aliimbanga hiyo sijui.
Usiaimba hiyo wimbo tena.
Hata usiai jaribu.
Unamharibia.
So the thing is
Jaribu tu karaoke usiku kwa giza time watu hawajui.
so the thing is, Chitoma, the thing is, hawa watu wana grow mapema, maturity wana attain early. Msichana mwenye ako 20 years na mvulana ako 20 years, mvulana ako 20 years ni bombo. Akili yake inafikiria kula ugali, kula kunde na kulala. Unaelewa? Huyu msichana anafikiria anatoka aje kwa block.
Rema alitoka kwa block akiwa 20 years.
Sikia, mi ndatofautiana na wewe. You can meet a boy at 40 and a man at 20.
You can meet
A boy at 40 and a man at 20. And let me
So kama mimi unaweza ni meet saizi, kama tuseme saizi si niko na 28, si ndio?
Ko 20?
Saizi niko 28, si ndio?
Ah, kijana.
Okay.
Miaka ni yangu ama ni yenyu?
Ah, nauliza swali.
Sawa, endelea.
Tena ilikuwa vita.
Saizi niko 28, si ndio?
Continue.
Lakini mimi hufikiria kama mtu ako 40. Kwa sababu sasa nishajua mtu nataka kuoa lakini simuoni.
See, that's the whole point.
Sawa, ulikuwa umekuja
Naona alikuwa anasema you can meet a boy at 40 and a man at 20 and vice versa.
the same way you can meet a woman, you can
Juu there are a lot of people unapatana nao huku nje who have not at 30 or at 35, they have not even healed from their childhood traumas first, alafu wako na childlike thinking.
it is the same way. It is the same way you can meet a woman at 40, a woman at 20 and a girl at 30.
But you know which one is bad?
Me, I'll love
Meeting a girl at 30. Hey, you are late, very late.
Me, I feel like ni the other way round. Imagine kupata mwana. You know men are supposed to be heads of the family.
No, they are head naturally.
But nah, si kila mtu. Si kila mtu.
Ni mi pekee nimetranslate hiyo kitu vibaya.
Ah. My friend, hell, hell. You shall go to hell.
Sikia.
Nilikuwa nasikia.
Mi kitu ya kwanza, mi ndabaki tu hapo. Bro, usijipee kazi si yako.
Of course.
Huyu msichana kulipiwa rent akiwa na hii miaka yake ni kazi ya babake na mamake. Huyu msichana kupelekwa salon ni kazi ya babake na mamake.
Ama kazi yake.
Ama kazi yake, wacha kujipea kierere.
Yeah. Eh? Oh, boy asijipe kierere. Nadhani unaniongelesha.
Boy asijipe kierere.
Hii set ingeishi hapa. So yeah, I actually agree with you to some perspective. The fact that uko na mtu kama boyfriend. But then I also feel like lazima pia unionyeshe you're doing something and there's something you're supposed to be doing.
Kwanza, what's the reason for dating? Why do guys date? Why do guys date? Like you, for example, what ingia kwa relationship because of what?
Okay.
I need companionship.
And
Companionship. Kwani nini ingine ililetwa huku?
companionship peke yake. Mbona unakuja kuniitisha pesa?
See, that's another form of companionship.
Setting the goals clear is good, by the way.
Yeah.
Wewe sema kwa umekujia do tujue.
Tujue.
Umesema
The earlier the better. But I like it when
Kama umekuja companionship sema, kama umekujia do sema, kama umekujia mechi sema, kama umekujia hii sema.
But sasa mbona huwa mna rebuke wale wasichana wanatafuta wa baba, because the clearly au hajaoni do.
Okay, the clearly is we are not rebuking them.
Hakuna.
Sindio? We are just worried.
Online huwa mna rebuke.
We are just worried.
Yeah.
Okay, as we said.
Mimi nitauliza tu swali sahi.
Uliza.
Why should you date a person who's to that age of your father?
Okay, why do you know?
For money purposes.
All right, thank you.
What do you need the money for?
Direct.
Salon, rent.
Why do you have your parents for?
Mbona mnanieka on the spot ni kama niko na
For how long are you going to sustain that lifestyle? Huyo mbaba ako na miaka ngapi before a date?
I don't, hata ifikangi before udedi. Hiyo ni overstep sana.
Thank you very much.
Inafikanga some few times because one thing that things that I've observed from wale watu wenye wamekuwa into relationships with the babas is when you no longer seem relevant, they don't want you anymore.
Thank you very much.
Because the more you grow or ukiendelea kukua older, they don't have anything to do with you because they're going to look for another person who is a bit they're young. And they use that kiphrase ya nataka mtu mwenye atafanya nionekane kama kijana tena.
Now, let me tell you this. The point at where we normally are worried is, as personally, as Vincent, una date mbaba, si ndio?
Yes.
Alafu sasa saa ile sisi tutakuwa tumesha settle na familia zetu, hao baba wako alikufa. Na venye walikufa, unaanza kuletea shida sisi.
You'll be dating a widow or married to a former widow.
You get it? No. Sisi tushaoa, and then ikifika hata miaka kuoa, ushamalizana na mbaba, you have already inherited generational curses and sins.
Kwani generation curses zinainheritiwa aje?
Yo, wewe kwani unadhani
Zinainheritiwa aje?
wewe unadhani huyo mbaba aliacha bibi yake akatoroka, sasa ile aliuza shamba ushago, akakuja Nairobi kuponda maisha, si ndio?
Unajua,
Vile alikuja kuponda maisha, ule mama analia huko nyumbani na machozi. Wewe unadhani hiyo machozi inaenda wapi?
then you know sex is a covenant ya marriage.
Hallelujah.
Conjugal, conjugal.
Pia ni covenant ya sex.
Si ndio hiyo same?
Conjugal.
Si ndio hiyo moja? Ama sijui ni soul tie?
Alafu tena mnashinda mmelia ati sijui, oh, a man should provide. Ni ile nimesahau somewhere in the Bible place in a show.
Yeah.
I think it's in Proverbs. A woman should, mwanamke ndiye anafaa till the land na provide.
Eh? Wapi huko?
Next time nitakuja ama like I'll show you next time, ndawashow hiyo place inasema nimesahau hadi we were in a Bible study church, nikasoma hiyo verse and I was surprised.
Mwanamke ndo mkulima. Which verse? Hiyo ya Proverbs yenye mwanamke ndio anafaa kulima, ndio aprovidie familia.
Yeah. Yeah. If there is anyone watching from my church, please comment hapo.
Ai, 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 ai.
Yeah.
Tupe namba ya pastor sasa.
Yeah, pastor atupe namba. Pastor apewe namba.
So the thing is this one. The thing is this one. Mimi mahali penye nimekaa, the worry is normally that when in our prime time, like ndo tushafika zile 40 45 years, Utaanza kutusumbua na kulialia sijui nini nini, and of course hujafiwa, unaelewa? Hujafiwa, si kwa ubaya, lakini okay, sitataja majina. Tumekuwa na mtu ambaye labda alikuwa sijui ana manzi wa sijui wapi nini, so unapata like wale wa babas nini nini washapotea, kuna mmoja ashapotea nini nini.
Usitaje mtu.
So ikifika ile prime time when the society is enjoying life, you are there like crying. So the only thing I can say is this one: a lot of wanawake wanaogopa kuchukua the hard route right now and enjoy in future. That is what I can just say, because saizi umekata, umepelekwa shule, umesoma, umeachieve, si ung'ang'ane upate mahali pa kupata kazi?
Na wenye wakusoma?
Wenye wajasoma pia, si kwa ubaya, sell something. We have very rich grandmothers.
Rich grandmothers?
Yes.
What do you mean?
Wengi wetu tumelelewa na mashosho wetu, sio? Waliuza omena, wakauza vikaroti na vitunguu na nyanya, Wakapata pesa, wakatusomesha.
So they could start businesses.
So what is your excuse, madam?
Plus, actually, there's a lot of organizations right now that are supporting with ladies or literally women education, especially in Africa and especially in Kenya. I've seen a lot of tech organizations that are into supporting women and everything. So yeah, that's also feasible. And women or ladies who feel like they are underprivileged in that sector or their communities are underprivileged, they should maybe check out organizations that can support a girl in their, what do we call, in their education. Yeah, and following that trajectory, now that hamtaki kuoleka ama kuoa msichana
Ah, si hata hatutaki. Mi niko na msichana.
Hey.
Mimi ananiwatch.
One minute you're single.
No, my girlfriend is watching.
One minute uko na msichana na sawa.
She's watching. If you give me an opportunity later on, I'll mention her name.
Ni sawa. Hey.
Acha tukupe sahi.
Ah, tuendelee.
Opportunity ni sahi.
Following that trajectory.
No. Speak now, forever hold your peace.
Following that trajectory.
Hold your peace. Or forever hold your peace. Ongea.
Yeah. Following that trajectory now.
Ah, ukinda bana. Following that trajectory, now that you people are against wanawake wale wa kuitisha too much from you people. Na venye society inaenda, and actually the social media, unfortunately for you people, it is really influencing women into thinking their boyfriends should and must provide for them. Mtapata wapi mabibi?
Kama mimi demu yangu mwenye ako Lodwar.
Ulikataliwa, sasa umpeleke Lodwar.
Huko anapewa hardship allowance.
Ni nini hamuelewi? What are you not listening?
Huko kuna hardship allowance.
Wapi?
Si huko Lodwar.
So the thing is, okay, we get worried of whom we will marry as men, sindio? Lakini at the end of the day is everything is not lost, hope is not lost, and we still have a chance, a chance with good women in the society, a chance with women who are brought up well. Yes, some grew, but they can give us the core value of the society we want to build. So these women wameenda shule, they are very educated, they are engineers.
Kwa hivyo wewe ni educated, msichana aliyesoma, huwezi taka msichana mwenye hajasoma ama hajaenda shule?
There is basic.
Kumbuka pia kuna educational knowledge and kuna street
Let me see if you get
Of course, Of course.
knowledge.
So a lot of people or a lot of women wana rukaruka huku nje na educational knowledge.
Bila street knowledge.
Street knowledge sio street tu, hata tuseme kwa nyumba. Like I was talking to a certain person.
Punguza sauti. Ongea tu.
Ongea tu, msichana wako wa Lodwar asikie. Eh? Eh?
So the thing is this one, hiyo knowledge ya kusoma, okay, I'm not despising this, but I always believe this, Chitoma and Alvin, kwenda shule na kutoboa maisha sio kutoboa, na kwenda shule na kusoma sio kutoboa kila kitu.
Wa maisha.
Education is an important tool that just helps you to keep away illiteracy.
Key to success.
Sindio? I no longer believe it's key to success.
Kwani Utaki?
It helps you to keep away illiteracy. So how you manage to keep away your illiteracy helps you to thrive through the society. But hawa watu ambao tunaita labda wasichana wengi wameenda huko na wameelewa tu ile saying yenye Avoge amesema, "I'm not settling for low." Before you say "I'm not settling for low," how is your parent status?
But again,
Hadi mi siangaliingi pale how's your own status. Ule anafikiria Yeah.
To reflect nyuma.
No.
It will give you hunger to succeed personally without even your boyfriend.
No. Okay, there's that one that's supposed in a background.
It's not your choice to be born in a humble background, but it's your choice to stay in that humble background. Huyu dem amefanya nini kutoka hapo?
Pole, pole.
Clock it, clock it, clock it.
Unajua, I can't take a girl.
So, okay.
Sikia, wewe umepata huyu mdem, kazi yake inakuanga tu she's comfortable with the normal schedule. She's not ready to do anything extra. No, hapo unanipigia unaniambia, "Give me this."
Yeah.
If you're not there ready to go an extra step,
I actually agree na Alvin.
I also agree with him.
weka huko.
The only difference is language.
Unajua most of the girls wenye wako sahi, the extra step they can go for ni kwenda Tinder na those other places kutafuta
Places,
Uko
wababa.
yeah.
That's the extra step anaweza chukua.
Sexual exploitation, actually.
And I believe too the only way anaweza pata ni akipeana mwili yake ndio anaweza get rich.
so na mimi the blessing a young man can get is to get a woman who's just oriented and doing something.
God damn. But
She might not be earning money, but mentally oriented.
so can you support that woman who is already like doing something for herself,
In fact, in a position, I will not be supporting the woman. I'll be supporting what she is doing and what she can do.
supporting her dream? So you're a supporter of the woman's dream, but sasa
Yeah, of course. Of the woman's dream, not the woman. Thank you very much.
nimemaliza, tufunge kazi.
And sasa
Naweza support kitu msichana, naweza
Tufunge kazi.
niulize swali, between the woman's dream and the man's dream, gani inafaa ibuildiwe ya kwanza?
support kitu msichana anafanya.
None. Actually, mi naona ni kama priority haifai kupe Okinda.
Mwanaume. Mwanaume.
Eh?
Mwanaume. Build the foundation.
It depends. Actually, it depends. Kuna zile dreams zenye
Ndugu yangu.
You are supposed to be you are supposed to be
zinakuanga long term na short term.
Wewe cheki, achana na Chitoma.
you are supposed to be you are supposed to be the pillar of
Huku mko chauvinistic.
Wachana na Chitoma, ndugu
my
Mumeanza chauvinism hapa.
yangu. We are not chauvinist, but
Unacheki ukiwa pillar wa nini, wa success yangu, the woman behind my success, I'll be the man beside your success.
Eh.
bwana, let me tell you this. Without fear of contradiction.
So you are supposed to be the pillar first, then I be the man beside.
So unajaribu kusema if my dream can be achieved faster, yangu ianze alafu yako baadaye.
Bwana, if you left your woman to make a decision,
Short achievable nini goals I will also won't have that duration ya time most. Si ni short, tunaweza iachieve na miezi 2.
bwana.
I mean, ni ile achievement yenye
We build yangu.
Hakuna rada. Ni ile achievement ya like mine naona ni kama if I want to go into, let's say, cosmetology school. Cosmetology ni hii yenye watu wanafanyanga beauty and hizo vitu nyingi nyingi, and my dream has always been I want to maybe own a spa and manage my own spa instead of kushindwa kufanya employment in somebody else's spa or something. And I feel like mimi hii yangu nikienda cosmetology school in 3-4 months I'm out, unaona? And then maybe setting up my own spa and my own place haitakuwa like rahisi, haitakuwa ngumu. I mean, like utapata do inaweza kuwa, and then I can start with a small salon here and there and maybe increase to a nail bar and maybe increase to a massage parlor in future or something. That is what I'm talking about. And what if in comparison to your goal is unapata mtu kama wewe, maybe you want to be a doctor and that requires a bachelor's degree of 4 years or 6 years, alafu then maybe you transition to maybe a neurosurgeon, that takes again 2 years.
Chitoma,
So unajaribu kusema mimi mwenye dream yangu inaweza shughulikiwa in less than a year, ni kungoja umalize yako ya 7 years?
Chitoma, Chitoma, Chitoma,
Ndakushughulikia na nini kama bado nasoma?
Pa?
Chitoma,
Ndakushughulikia na nini? Si mimi mwanafunzi nasoma.
Si lazima eti ukuwe like uko in mwanafunzi.
Chitoma,
There are people who are already like not even joined their tertiary institutions, lakini wanafanya kazi.
Chitoma.
There is a difference between my career goal and my self goal.
Mimi niko na hii ya kusema, no matter how I'm not diminishing anything.
Ebu, yeah.
No matter how the woman, okay, no matter how the dream is big for this lady, sindio, make sure that you as a man, you are achieving. As a man, you are achieving your dream first.
As a man.
Yeah, because if I don't achieve that dream,
Personally,
In short,
utaniacha.
I go very straight, I go very direct to the point.
Hapana, kuna wanawake wengine wanakaanga na watu kama they are still building.
Wengine, hao wengine ni 5 out of 100%. Now, To this one is this one.
Hey, Okinda.
Unaona mwanaume ni mtu mwenye ako na ameumbwa na moyo wa kupenda, by the way. Wengi tu wanaume, si ndio?
Yeah.
Lakini unapata like because of faulty like situations kama hizo zinakupelekanga like zinakugonga kwa ukuta. Unaelewa? The other day we saw a clip online, sijui ilikuwa Instagram ama wapi, a man kwa mjengo akilia, akiita jina msichana vile huyu msichana amemwacha kwa sababu yeye alikuwa anaenda mjengo asubuhi, ile 600 analipwa, anajinyima, alali, akuli breakfast, akuli lunch, anabeba masimiti from ground mpaka sixth floor.
Yeah. Claudine. Yeah.
Do you know what it takes, that energy? Wewe unaparara, wenzako wanaenda kukatiwa katiwa chapati, wanapatiwa na maragwe, wewe umeenda kulala umejificha.
It's much. Yeah.
Bwana, it is very painful. At the end of the day umeenda kwa nyumba na hiyo 600, umefurahia, umetoa magego nje, umeenda kufurahisha mwanadamu. Yeye ameshinda kwa nyumba TikTok, Instagram, Facebook, Tinder. Wewe unaenda jioni umepeleka supper.
Content creator.
Unaelewa? So the thing is, it is very hard. But if you support this man, apate hiyo pesa, ainvest ka kitu, aanzishe ka biashara. Atajua like hata nikienda mikono miwili, mke wangu atatoa samaki mbili huko kwa soko, tukule.
But again, how many women have invested in men and men flop like that?
It can never be 50-50. It can never be, with all due respect. Wasichana ambao
Like percentage ya wale wanawake wenye wanasaidiana.
Wale wasichana ambao wameinvest kwa wanaume ni si kwa ubaya, lakini ni wachache. Lakini wale wanaume ambao wameinvest kwa wasichana, dada yangu, hao watu ni wengi, ni wengi sana, ni wengi. And at the end of the day is just because of this fault. So nasemanga like mimi naweza sema like maybe nikimaliza on this point, as a man ukipata msichana, mwambie ukweli. Tell her your story. Mwambie unatoka wapi na unaelekea wapi.
Yeah.
She should be aware of the society that is sleeping behind you.
Yeah.
She should be aware of the whole like economical structure. Unaelewa? Ajue like unatoka, ndo kama ni wakukaa mwanze kubuild from hapo hivyo.
Okay. Yeah.
Vile Alvin alisema, sema kama umekuja ipo, umekuja pesa ama umekuja companion.
I agree. Transaction ama wesi wa transaction.
Mbio sana tumalize.
Haraka sana.
Unaelewa?
But then what should be your first date question? Shida ni nyinyi wanaume, you skip that part your first date.
Now because of excitement, like I'm in a new relation and I want to make, oh baby, what have you just eaten? Oh baby, did you just sleep yesterday night without saying good night?
Oh my God.
Those are petty things. People are busy working. Yo, when it's get to know about that.
It's embarrassing.
Certain, okay, certain niko na experience.
No.
Ni kitu naongelea tu.
Whatever you're saying, you know what you're saying.
When
Unaniangalia tu.
Hakuna.
Ronaldo kwa hivi experience.
Exactly.
So kitu najaribu ku bring into the limelight is don't get excitement over getting to a new relationship. Of course, it's a topic for another day.
Yeah.
Maybe if you give us opportunity, we'll talk about it.
We will talk about it.
Someday you get into a relationship and your things, your stuffs stagger.
Alafu mimi naambia mwanaume,
Hello.
Yes.
cheki, jipende before upende mdem. Unaona, as a man, tuseme umetoka kwa relationship, ulikuwa hurt, take time to heal and love yourself first. Sawa, once you love yourself, hadi ule dem akikuitisha hii which is extra, unacheki dem anaweza kuitisha punch, sawa, uona ruabi inabidi hadi umesaka, umeomba msee.
Mwomba mtu.
Na
Ikifika at that point, no, you've just lost it.
jipende kwanza msee.
And then the communication aspect. How is this woman understanding you? Because I can go deeper, like nikufurahisha. At the end of the day, umeniomba hiyo roa punch yenye msee amesema, nikwambia hapana, niko na 50. Would you mind having this?
Yeah.
Anaambia like 50 ingie kwa simu yangu.
Weka tuna hiyo pesa hata itanisaidia.
Ona kilaji.
50 itafanya nini?
So the communication aspect from the word go is very much important.
Yeah.
But how far can I go for my woman, as the topic says? As I can take a bullet, yeah, bullet.
Bullet.
Yeah.
Hiyo hata inashinda pesa, my friend.
Your wife or your girlfriend, unajua.
Wife ama girlfriend, bullet.
My wife.
Your wife.
I can catch a grenade for you. Ndo wale Bruno Mars aliwaimbia.
No, cheki, bullet.
Bullet.
Yeah, because I think mapenzi ni tamu.
As much as
I wish. Alvin, take notes. Mapenzi ni tamu.
mapenzi ni tamu, maisha yangu pia ni tamu.
Yeah.
Clock it.
Yeah, so like mi advice yangu ni you are supposed to be better, like unafaa ukue at a better position, because when you lack, hakuna dem anapenda kukaa na mwanaume ana do. Hiyo ni kitu tukatae tukubali, mademu wanapenda pesa.
And it is very sweet kukosa pesa kama mwanaume, unaambia demu yako nisaidie na 500 nitumie, niko na mess.
Hamtumiwangi?
Alafu at the end of the day, kama unajua kama jioni imefika, unamtumia kama ni 700 unamtumia, si ndio?
Yeah.
It's very much sweet. Imagine that to a man, it means world.
Hamtumiwangi pesa? Hamtumiwangi pesa?
Chill choma, it means world. Like Imagine I'm in a fix, nataka tu 300 important, and the first person I'm calling is who? Is you.
Your girlfriend.
You will feel appreciated as a woman, si ndio?
Yeah. Yeah.
Because nimekuja kwako with my first problem. It's a fix.
That's for sure.
But I'm telling you where I'm going, I'm going for work. Naenda kulipwa, nitapata pesa, and then ama at the end of the day, ama at the end of the week nitakurudishia pesa.
Nitakupea.
And then of course ulinipatia punch na kurudishia hata kama ni 800.
Hiyo
That sounds so sweet to a man because it shows this supportive aspect from this woman.
Interest. Yeah.
Lakini pesa, like if I, pesa mingi, okay, pesa inafanya tunakosana. Okay, why are you even discussing this money?
It's the money aspect.
Cheki, mi nikwambie, unacheki, for a relationship to go through, don't have a relationship, have a partnership. Me, if I have a partnership with you,
Hey, hey, hey.
Leo unaongea vitu mingi sana.
Bro, hukupitia ile route ya kawaida, sio?
Leo nilimtumia PDF.
Ah, no, no, no.
Nilimtumia PDF before.
Your parents are proud to have you.
My student, this one.
Hii kama ndio akili umetumia kutoka kupita nayo Nakuru kuja Nairobi.
Eti partnership.
If you have a partnership with your girl, msee, ule akikuitisha mge, provide for that girl.
It is very important.
Even if, yeah, if you have a partnership, but mse mko na relationship, oh, what angangana
A relationship can be broken at any point.
Yeah, so what I'm getting from my panel members here and from my viewers, you can also check on us online. Uangalie and comment, please, on our YouTube channel and comment on our video, on our live. And let's find out what you guys think about the whole transactional relationship of men being husband, playing husband roles instead of just being the boyfriend. And I agree, or to a point here, as a man, give only what you can. Isifike to an extent that unajinyima, kama the story yenye umetupea Okinda, ile ya the mjengo guy who was giving, giving, giving to a point yenye alifika yeye mwenyewe hadi hana chakula yake.
Ndio nimekuambia.
Make sure be able to afford like your basic needs and be able to be comfortable kama wewe kwanza before trying to provide for somebody else, because at the end of the day people change and somebody can just wake up in the morning and be like, "This is not serving me," and atembee. So what I'll urge, like whether it's a woman or a man,
Waambie wasikie wasichana.
hey, hii sasa ni kama unataka ni attack.
Ah, waambie tu. Just bite and bite.
Sawa, si uache ni watetee.
You bite and you puliza.
So my advice would be not being in a transactional relationship but a partnership, just like Alvin had said it. And also men, Alvin mentioned something that you guys might have missed. Heal from your trauma before getting into a relationship.
Bana.
Don't go there with your issues zenye ulipatwa ukiwa off guard na vitu zingine zilihappen kitambo sana.
Bana.
And so with that, let's give our parting shots.
Parting shot.
Ya mwisho mwisho ya kusema.
Ah, nikimalizia.
Yes.
Asiko ubaya. I know like what we speak here should just remain here. For the sake of
Hiyo ni disclaimer, si parting shot.
society. Natetea ndugu yangu. Najua tuko tofauti bana.
Unajaribu kusema wisdom nimesema si yangu. La.
Ah, ni yake. Lakini somebody should not judge you like, oh, ulikuwa unasema nini.
Yeah.
That's what I'm just speaking in that perspective.
Yeah. But anything, me in any less, I feel like whatever he said is truthful and it's workable and it's okay.
So pia mimi okay, just in case akona girlfriend asimjudge like nini.
Just in case ama akona
Just
So the thing, me, my parting shot is I think we live in a society where things have changed, of course, and at the end of the day, there is more expectation to a boy child than a lady, of course. But at the end of the day, mwanaume usijipatie pressure. There is always that love that you deserve, of course. It will locate you, whether you like it or not. All these struggles you're going, trying to explain yourself why you don't have money is just because you are just having a lot of stupidity kidogo tu kwa akili. But you shed off the air, you shed off your ujinga, you are a very useful member of the society.
ujinga.
So the thing is, pressure should not bring us down. Mapenzi iko. At the end of the day, you are a man, you will marry. At the end of the day, you are a woman, you will marry under the right values, of course.
Yes. You'll get married.
You will be married, of course, under the right values of the society.
Oh.
You will be married, you will marry. So tusijipatie pressure mingi sana. At the end of the day, they say like there is the ratio of ladies to wanaume kwa wasichana, si ndio?
Ni 3 to 1.
Yeah, wanawake tuko wengi sana.
In the world, 3 to 1. Ama sijui 4 to 5 to 1, of course.
And actually the Bible says it will reach a time when women, seven women will be fighting for one man.
Yeah, of course. So maybe we are the destined one so that we are living, so that we can reach.
Hey.
Labda
Haikuwa sasa ukuwe na ma
Ni kamera iko wapi? Ndio hii. Labda sisi ndo wenye walisema like itafika mahali where five ladies will be fighting for one man. So at the end of the day, as a young man, invest in yourself, of course, build the capacity where you will attract value and you will not just attract the passing cloud. So that is it. But at the end of the day, mapenzi ni tamu bwana.
Alvin, parting shot?
Parting shot.
Yeah.
Tuanze hapo na point ya kwanza, boy child. Bro, jipende. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, achana na notion yenye unadanganywa ati you can't heal when you're alone. Heal when you're alone, find your peace when you're alone. At the end of the day, you are the head. Sawa, ukimeet huo dem unataka kudate, hiyo rush unataka kukimbilia kwa relationship, you are the head, ni akili yako inafaa itumike. Women, kuna part hufika women stop dating for looks. Mtu atakudate juu anaangalia nini iko hapa, mtasonga naye mahali, mtamake naye step mahali. And if you have those traumas, I assure you, you will do nothing. Wewe utakuwa tu pale, since hauku take time kuheal, utakuwa afraid of losing this person again, ukuwa afraid of being hurt again. Heal we mwenyewe kwanza and ujipende we mwenyewe kwanza. Provide to the level you can. Don't provide because your friend is providing, because the social media is providing. Sawa? We need a nation yenye iko na wanaume wenye wako na nguvu mentally, not physically hadi. Sawa? Yeah, jiunde, kuwa na do, utapata mtu mpoa. Shabash.
Yes, yes. Mine is to echo what walimu have said.
Acha kuwa deputy bwana.
Mine is to echo TOD, teacher on duty hapa.
Mine just to echo what the
Yes, mine is to echo what I've said. Basically, I think self-awareness is also cuts deep into all this concept, because when you know yourself, ukikutana na msichana ama msichana ukikutana na mvulana, you'll already communicate your capabilities and you'll communicate your economic status, financial status na vitu kama hizo. Maybe later, I'm not talking about first date question, unaanza kusema mimi humake hii na hii. But after this communication again, you let them know this is to the extent ya my support, whether it's financially or emotionally. When it gets to a certain extent, kama hauwezi, haiwezi. And it's just for your own good. And again, the mwalimu on my left had said something, healing. Yes, we need to heal first before getting into a relationship so that you don't just get into any relationship with a lot of trust issues. I have been your host, one and only Chitoma Federation, and it has been a nice set. Keep it locked, keep it here, and thank you for watching again, and share and subscribe for our channel to grow so that we'll be one big family. And thank you.
Shabash.
Good night to those who are sleeping, and a nice work.
Inshallah.